Tunaanza na taarifa kwamba Baraza la Seneti la Marekani linatarajiwa kuanza kujadili mpango wa Rais Joe Biden wa kukabiliana na janga la corona na kuimarisha uchumi utakaogharimu dola trilioni 1.9. Warepublican wanapinga mswada huo wa sheria ambao Wademokrat wanapendekeza pia ugharamie miradi yao muhimu. Mswada utalipia chanjo na vifaa muhimu vya afya, utawasaidia watu waliopoteza ajira zao, biashara ndogo ndogo na kutoa msaada wa fedha kwa Wamarekani wenye mapato ya chini na ya wastani, pamoja na msaada wa serikali ya majimbo na wilaya. Abdu Shakur Abud ametuandalia taarifa hii.
Wademokrats wana lengo la kufikisha mswada huo kwa Rais Biden kabla ya Machi 14, wakati muda wa baadhi ya misaada unamalizika. Hivyo maseneta hii leo wanaanza mjadala wa mswada huo ambao ni duru mpya ya msaada wa kifedha na kujaribu kunusuru uchumi na biashara, na ukipitishwa utakuwa ni ushindi mkubwa wa kwanza bungeni kwa Rais Biden. Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Republican Mitch McConnell ameahidi kwamba wa Republicans watafanya kila wawezalo kuzuia mswada huo upite.
Wildly expensive proposal.
Hili ni pendekezo lenye gharama kubwa sana isiyohusiana na tatizo halisi. Karibu asilimia 9 pekee za fedha ni kwa ajili ya huduma za afya. Chini ya asilimia 1 ndiyo inashughulikia chanjo. Hivyo basi kiwango hicho kikubwa kingelikuwa na maana na kuingia akilini hapo mwaka mmoja uliopita, na kwa hakika ni sawa na msaada wa CARES tuliopitisha mwezi Machi au Aprili mwaka jana.
Mswada uliopitishwa na baraza la wawakilishi wiki iliyopita inatoa dola 400 kwa wiki za dharura kwa watu wasio na ajira, mbali na malipo ya kutokuwa na kazi wanaopata kutoka serikali hadi mwezi Agosti. Kwa upande mwingine, mswada wa baraza la Senate unatarajiwa kutokuwa na nyongeza ya mshahara wa chini wa dola 15 kwa saa. Wa Republican wakipinga moja kwa moja mswada huo, basi wa Democrat wataweza kuidhinisha, kwani wana maseneta 50 na watapata kura ya makamu rais Kamala Harris, ingawa hilo sio jambo Rais Biden angelipendelea. Yeye anapendelea kupata uungaji mkono kutoka pande zote. Wakati huo huo, hapo jana kiongozi huyo alitangaza kwamba Marekani inatarajia kupata chanjo za kutosha kwa watu wote wazima wa hapa Marekani ifikapo mwisho wa mwezi wa Mei, ikiwa ni miezi miwili kabla ya muda uliotarajiwa awali. Huo ni ufanisi mkubwa wa utawala wake, na tangazo hilo lilitolewa jana baada ya White House kukubaliana na kampuni ya Johnson and Johnson kushirikiana na kampuni ya Merck kuharakisha mpango wa kutengeneza dawa zinazohitajika ili kupewa Wamarekani wote kupambana na COVID-19.
Here's what all this means. We're now on track to have enough vaccine supply.
Hii yote ina maana kwamba tuko katika njia iliyo sawa, tutakuwa na chanjo zinazohitajika kwa Wamarekani wote ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei.
Every adult in America by the end of May. Let me say that again. When we came into office, prior administration had contracted for not nearly enough vaccine to cover adults in America.
Na hapa wacha nikumbushe kwamba tulipoingia madarakani, utawala uliopita haukuagizia chanjo zinazohitajika. Tumefanya marekebisho na sasa mambo yako sawa.
We rectified that. About 3 weeks ago, we were able to say that we'll have enough vaccine supply for adults.
Huu ni ufanisi mkubwa na maendeleo muhimu.
Rais Biden hivi sasa anataka kushauri serikali za majimbo kuwaweka walimu katika mstari wa mbele kupokea chanjo ili kuweza kufungua tena shule zote kwa msaada wa serikali kuu. Anataka walimu na watumishi wote wa sekta ya elimu wapewe chanjo ifikapo mwisho wa mwezi huu ili watoto waanze kurudi shule. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.